Na tukiachana na hayo, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewahakikishia Wakenya kwamba nchi itakuwa na mavuno mengi mwaka ujao kutokana na mvua fupi na juhudi za serikali kutoa pembejeo za kilimo. Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani katika shule ya msingi ya Amwamba, kata ya Akachui, eneo bunge la Igembe ya Kusini, kaunti ya Meru, Linturi aliashiria matumaini kwamba kupungua kwa bei ya chakula kunaashiria kuwa gharama ya maisha itapungua kwa kiasi kikubwa hivi karibuni. Kulingana na Linturi, bei ya unga inatarajiwa kupungua kutoka shilingi 130 hadi shilingi 100 peke yake mwaka ujao kama alivyoahidi Rais.
Ukosefu wa chakula katika taifa letu ni lazima tuimalize. And I want to confirm, juzi mliona nimetembea Nairobi nikitaka kujua unga inaenda namna gani. I confirmed unga ilikuwa imeenda chini na nilipata the best price at 130. So even as I sit here today, being the man in charge of food and nutrition security in this country, monitoring food commodity prices kila siku, I can also report basa hii unga imefika 119.